Sasa kijana huyu ameshakuwa ametambua kusudi lake ni nini, kuwa daktari, kuwa na kadhalika, kuwa na kadhalika. Kuna kitu kinaitwa potential. Lazima mtu ana potential yake ndani yake, umeelewa?
Yes.
Na hiyo potential ndio inayosaidia mtu kupata mafanikio.
Ndio.
Lakini tumekuwa na changamoto kubwa sana ya vijana kutojitambua, what is your potential, haelewi. Unakuta mtu amesoma, anatafuta kazi, amesomea labda sheria, ameona kuna ugumu wa kutafuta kazi kwenye upande wa sheria, nisaidie kutafuta kazi, kazi gani yoyote tu ambayo utaipata. Hajui potential yake nini, anapaswa kufanya kitu gani. Wewe umeona potential yako, ndio maana umefika hapa. Kijana ambaye anakuangalia sasa hivi kupitia Star TV, kupitia NDIBATALK, ukimshauri katika kutambua potential yake, ni vitu gani ambavyo anapaswa kuvizingatia ili aweze kuijua potentiality alionayo na thamani yake ni nini?
Kwanza neno potential manake ni uwezo ambao haujatumika, uwezo ambao mtu anao. Na unapo kila kusudi, hapo mwanzo tumesema kwamba kila binadamu ameumbwa na kusudi, na kila kusudi linakuja na uwezo wa kutekeleza kusudi, au inaitwa potential. Hiyo potential inakuwa ndani ya mtu. Kwa hiyo usipogundua kusudi, kuna uwezekano mkubwa sana usigundue pia potential ulionayo. Potential ni ule uwezo wa wewe kufanya kitu. Katika ulimwengu wa kawaida tunasema kuna strength na weaknesses, kuna madhaifu ya mtu na nguvu za mtu. Kwa mfano mimi udhaifu wangu, nguvu yangu kubwa iko kwenye kuongea.
Nilikuwa nataka kusikia udhaifu wako mkubwa.
Ndio nakuja sasa. Lakini udhaifu wangu mimi mkubwa uko kwenye kuandika. Mimi sio mwandishi bora, ila nina uwezo wa kunena zaidi. Kwa hiyo ninachofanya mara nyingi najitahidi sana kwa mfano kwa muda wa miaka 3 sasa ambao nimekuwa kama professional motivational speaker, sijaandika kitabu hata kimoja, lakini nimetoa DVD zaidi ya 10. Kwa hiyo nikiziconvert zile DVD 10 ni vitabu 10. Kwa hiyo lakini nimejua strength yangu iko wapi, kwamba strength yangu ni kuongea, ndio uwezo wangu. Mimi hapa tunaweza tukachukua hii kipindi ni cha nusu saa, lakini hata tukiongea masaa 7 naweza nikaongea masaa 7 na nitaongea points peke yake. Kwa hiyo lazima ujue. Kwa hiyo baada ya kugundua potential yangu iko kwenye kuongea, nikasema nitasukuma vipi sasa kwenye kuongea kwangu, maana huwezi tu kuongea yamjazayo mtu na yanayomtoka. Kwa lazima ujaze vitu vya maana ili utoe vitu vya maana. Ndio maana kazi yangu mimi imekuwa ni public speaker, motivational speaker. It's all about speaking. Okay? Kwa hiyo huo ndio uwezo nilionao. Sasa lakini uwezo nilionao unaendana moja kwa moja na kusudi langu. Mimi kusudi langu ni mwalimu. Yeah, so I teach. Ninawiwa nikiona mtu anakosea kinanikereketa ndani, kinanibani ndani, nimfundishe jinsi gani ya na nishagombana na watu wengi sana, nishagombana na wafanyabiashara wengi sana ambao wanaharibu kwenye customer service. Nikifika dukani kwa mtu, I want to teach, that's my original purpose, and therefore my potential is the ability, uwezo wangu wa kufundisha na huo. Yako madhaifu mengi, lakini kwa leo tuyazungumza hayo machache. Kwa hiyo kijana akishagundua kusudi, anatakiwa pia kugundua potential au uwezo, na ule uwezo uko ndani tayari. Sasa lazima ufanye kitu kinachoitwa self analysis,
Tathmini.
ujitathmini wewe mwenyewe. Kaa. Tatizo Ndiba ni kwamba watu wengi hatuna muda na sisi wenyewe, we don't have time with ourselves. Tuna muda na watu wengine.
Kumbe tunapaswa kuwa na muda na wetu sisi binafsi.
Yes, muda wako binafsi, ujievaluate wewe mwenyewe, ujichambue, ujipembue, ujue mawe yako wapi, mchele uko wapi, hivi mimi naweza kufanya kitu gani? Kitu gani ambacho mimi siwezi kufanya? Hiyo hatuna. Hata ukiamka asubuhi unaanza kuangalia hivi nani kasema, kaposti nini, kaandika nini, hauangalii hata wewe what you can post unaanza kuangalia watu wengine. Kwa hiyo tukiweza kugundua ule uwezo, hatutahangaika na madhaifu. Na hii ndio ambayo nataka nimalizie kwenye upande wa potential. Usifocus kwenye weakness zako. Ukifeli darasani, kama umefeli mtihani wa hesabu, mwalimu anakuambia ongeza bidii kwenye hesabu. Leo nitaenda kinyume kidogo kwa sababu ni NDIBATALK na uhuru wa kusema ninachotaka.
Kabisa.
Lakini my approach is focus on your strength. Ndio maana kuna michepuko, kuna mchepuo wa science, kuna mchepuo wa arts. Wewe science imekugonga, unang'ang'ana ya nini? Iache, kuna arts. Focus huko, na ndicho nilichokifanya mimi. Mimi science ilikuwa inanigonga, hususan kemia. Nikasema okay, nitaacha chemistry, nita follow arts. But I was good in physics. Na mwalimu wangu hakunielewa, mwalimu wa fizikia. Why do you want to forsake science? Na kipindi hicho science ilikuwa ni kwa wanaume, yani ilionekana mwanaume lazima usome science. Arts was for the ladies, but I said no.
Mimi nilishaanza haya masomo ya utambuzi tangu nikiwa mdogo. Nikasema no, I'll focus to become the best artistic person na nitafaulu. Na kama vile mimi ilivyo namfuata mtu wa hesabu anifundishe hesabu, ndivyo hivyo na mtu wa hesabu lazima anifuate mimi nimfundishe geography na history.
Yeah. Story.
So focus on your strength and develop and become the best. Ronaldo leo mchezaji bora wa mpira haanzi kufocus kwenye weakness yake kwamba hawezi kudaka mpira. Sasa na hii nianze kuimprove jinsi ya kudaka mpira. No, yeye anajua strength yake iko kwenye kustrike, wala sio kuwa beki.
Yeah.
Kwa siku zote ana improve jinsi gani nitaweza kulenga magoli, niweze kuingia hapo. Ukinoa hapo, mama, maisha rahisi sana.
Kumekuwa na kasumba moja ya kibongobongo hapa. Mtu unapokuwa unafanya kitu fulani ukakiacha ghafla, ukasema sasa nimeacha kuwa daktari, nimeamua kufanya biashara, watu wanakushangaa. He, yani wewe umeamua kuachia hiyo kazi, uko labda milioni 2, milioni ngapi? Mungu wangu, wewe umepotea njia kabisa. Tuna huo mtazamo mkubwa. Mathalani mimi nimeacha nafasi zangu kubwa tu za kiuongozi, nikasema nataka kufanya kitu fulani kwa sababu ndio ambacho najisikia kukifanya na ninaweza kukifanya kwa furaha na amani.
Ndio.
Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirudi tutaendelea kuongea zaidi. Uniambie ni kwa namna gani sasa potential hii, purpose hii, kwa maana ya makusudio sijui na hii potential inaweza ikasaidia mtu kuleta mafanikio na ikawa mafanikio individual na mafanikio ya kitaifa kiujumla.
Kwa ujumla, nashukuru sana.
Mtazamaji wa NDIBATALK, tunakwenda mapumziko mafupi. Nipo hapa na Anthony Luvanda, tunafanya mazungumzo na tunasema uhalisia wetu, mazungumzo yetu. Usitoke katika kituo hiki cha Star TV. Mapumziko ni mafupi tu, tunarudi.